Kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameliagiza jeshi lake kujiandaa kwa ajili ya vita kamili. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amewaagiza wanajeshi wake kujiandaa kwa ajili ya vita vya kweli wakati wa zoezi la kurusha risasi la hivi karibuni. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ambavyo vimeripoti juu ya maagizo hayo ambayo yanakuja huku Pyongyang ikiimarisha ushirikiano wa jeshi na Warusi. Televisheni ya serikali ya Korea Central imerusha kanda iliyoonyesha vitengo vya mizinga vikirusha makombora kuelekea baharini wakati wa mazoezi yaliyofanyika siku ya Jumatano. Kim alitazama mazoezi hayo kutoka eneo lisilojulikana huku akiwa amezungukwa na maafisa wakuu wa jeshi. Kuwa tayari kwa vita vya kweli wakati wowote, Kim Jong Un aliwaambia wanajeshi. Hii ni kulingana na shirika la habari la Korea, lakini pia AFP imeripoti. Idara ya kijasusi ya Korea Kusini inakadiria kuwa zaidi ya wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wametumwa katika eneo la Kursk la Urusi tangu mwaka uliopita, pamoja na makombora na mifumo ya makombora. Maafisa wa Seoul wameripoti kuwa takribani wanajeshi 600 wa Korea ya Kaskazini wamefariki wakipigania Urusi, huku maelfu ya wengine wakijeruhiwa. Mataifa hayo mawili yamerasimisha ushirikiano wao wa kijeshi mwaka uliopita kupitia mkataba wa ulinzi wa pande zote uliotiwa saini wakati wa ziara ya nadra ya rais wa Urusi Vladimir Putin huko Pyongyang. Hivi karibuni Kim amethibitisha kuunga mkono kampeni ya Ukraine wakati wa mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Hata hivyo, imeelezwa kwamba Kim Jong Un atatuma wanajeshi zaidi ya 30,000 kwa ajili ya kwenda kusaidia Urusi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Urusi na Korea ya Kaskazini ni mataifa ambayo kihistoria yamekuwa na uhusiano wa muda mrefu na hata wakati huu yanaendeleza uhusiano huo, lakini pia yakisaini mkataba ambao taifa moja likiwa katika vita, taifa lingine litaingilia kati vita hivyo na litasaidia upande wa pili. Mtazamaji, hiki ndicho kinachofanywa wakati huu na Korea ya Kaskazini dhidi ya Urusi. Hata wachambuzi wa mambo wanaona kwamba kauli ya kiongozi wa Korea ya Kaskazini Bwana Kim Jong Un ya kuliandaa jeshi kwa ajili ya mapambano huenda ni kwa ajili ya kwenda kupambana huko katika Ukraine. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia muda kupitia The World News.